Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya Attaqwa. Nikukaribishe rasmi leo kwa mara ya mwanzo kabisa ambapo tunakuletea mambo na matukio ambayo yanayofanywa na kutekelezwa na taasisi mpya kabisa ambayo inafanya shughuli zake katika nchi zetu za Kiafrika kutoka nchini Oman. Na insha Allah utajua mengi na utajifunza mengi kutoka ndani ya Attaqwa, lakini kubwa zaidi ni ugeni wa ndugu zetu jamaa zetu kutoka nchini Oman moja kwa moja mpaka Tanzania. Na leo tupo nao katika mkoa wa Singida, hapa hapa ndani ya manispaa ya Singida, na tunaweza tukuzungumza nao ili uweze kujua kile ambacho kimepelekea safari yao, mambo mbalimbali yaliyojiri ndani ya safari, halikadhalika kile ambacho kimewaleta ni nini. Watakuja kuzungumza wahusika na viongozi wakubwa kabisa wa taasisi ya Attaqwa. Mashallah, nilikuwa nikizungumza nao kwa simu na kuchati nao, lakini Mungu leo amejalia niko nao live moja kwa moja na watasema pamoja nawe mtazamaji inshallah. Wa mwanzo kabisa nimkaribishe Alhabibi Sheikh Suleiman kwanza apate kusalimia tu, alafu baada ya salam tutaanza mahojiano rasmi juu ya msafara wao nchini Tanzania. Sheikh Suleiman, karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Tanzania.
Asante sana, tumekaribia, tumefika, tumepokelewa vizuri, alhamdulillah.
Karibu sana. Ndio. Hali ya hewa vipi, haikusumbui?
Nzuri sana, hali ya hewa kawaida tu kama nyumbani.
Wallahi eh?
Naam, naam.
Lakini vinavyopatikana huku na kule vinapatikana
Vitu tofauti, baadhi ya vitu vinapatikana, baadhi ya vitu havipatikani. Ndio.
nini hasa? Mfano hapa Singida umekipenda kizuri, umekipata?
Hali ya hewa nzuri, watu wazuri, taibin, khulqi yao nzuri na mandhara ya sehemu yenyewe nzuri sana.
Mashallah. Mashallah.
Naam.
Basi nikukaribishe, lakini pamoja na hayo ukijaliwa tukutafutie basi walau kabinti cha Kinyaturu hapa upate utulivu inshallah, tukuozeshe uje kuwa mwenyeji wa hapa, sema inshallah.
Inshallah.
Naam, ni Habib Suleiman ambaye ameweza kukusalimia wewe mtazamaji wa chaneli hii ya Attaqwa, na hivi sasa kamera hii inakwenda moja kwa moja kwa Alhabibi Sheikh Said Al-Harith Al-Watani, maarufu sana kwenye mambo yetu haya. Inshallah leo awasalimie kwanza, alafu tutazungumza naye. Karibu Sheikh.
Asante Sheikh Jafar Mchawi.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pole na safari
Nimeshapoa Sheikh wangu
kutoka Oman mpaka Tanzania mpaka Singida, hali halisi ikoje?
mpaka Usukumani.
Mpaka Usukumani.
Naam, safari yangu tokea Oman imeanza tarehe 19 mwezi wa 9 mpaka hadi hii ya leo kama siku 13 14 hivi. Tumetumia kama wiki mbili katika msafara wetu.
Mashallah. Asante. Wana wiki mbili katika safari mpaka siku ya leo tunaonana nao hapa na kuzungumza nao. Kuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Moja kwa moja nianze kuzungumza na Sheikh Said Al-Harith atueleze kwanza lengo la safari yao ni nini juu ya nchi zetu za Kiafrika. Karibu Sheikh.
Asante sana tena Sheikh Jafar kwa hili swali. Lengo ni kubwa ni kusaidia jamii kwa namna nyingi. Tumetembea kama mikoa 12 mara hii Tanzania kutazama mahitaji ya jamii kuanzia changamoto za visima maji. Kuna changamoto kubwa sana tumeona hiyo. Tumeona vile vile changamoto nyingine, ukosefu wa skuli, shule za kila aina, madrasa, hata nyumba za ibada vile vile tumeona kama kuna changamoto. Kwa hiyo tumeona hii tuchukue fursa hii kuja kusaidia ingawa kiasi kidogo katika jamii. Na sisi wote, mimi na ndugu yangu Sheikh Selemani wazaliwa hapa. Kwa hiyo na kuna usemi unasema, wazungu wanasema charity starts from home, yaani msaada unaanzia nyumbani. Si wazaliwa huku, na tumeona tusaidie huku.
Shukrani sana Sheikh Said Al-Harith kwa maelezo ya awali. Bila shaka umemsikia vizuri na umemwelewa. Kumbe lengo lao ni kuja kuisaidia jamii yetu ya Kiafrika ambayo inapambana na changamoto mbalimbali kama alivyoziainisha chache miongoni mwa hizo. Jina la taasisi inaitwa Attaqwa. Nianze hapo. Jina hili lina mnasaba gani na hiki ambacho mmeamua kukifanya katika nchi zetu za Kiafrika?
Labda niseme attaqwa ni taqlillah, yani tunatakiwa binadamu wote tutaqilillah, yani kuwa wacha Mungu, na kila tunalolifanya tusaidie jamii, na ndio sababu kubwa sana sisi imetufanya tuisajili hii taasisi hapa Tanzania. Japokuwa umesema wewe ni ya Oman, lakini imesajiliwa Tanzania na unajua vizuri hizo habari. Kwa hiyo taasisi hii ya Taqwa imesajiliwa rasmi hapa Tanzania. Na nikirudia tena, ni sababu kubwa hasa ya kusajili taasisi hii ni kusaidia jamii mambo mengi sana. Tumetembea mikoa 12 Tanzania, tumeona changamoto nyingi sana zinawakabili jamii ya wananchi wa Tanzania.
Ni changamoto nyingi sana ambazo zinawakabili jamii ya Kitanzania, na hii ndiyo kazi ya taasisi hii ya Attaqwa. Hawa jamaa mimi nilivyowatazama awali nimewaona Waarabu hivi, lakini mwisho nitawajua vizuri. Tanzania wamezaliwa wapi, kwao wapi, pamoja wanaishi Oman. Mashallah. Okay, labda nikuulize tu katika kazi zenu tayari mmeshawahi kuzianza sehemu yoyote katika nchi yetu ya Tanzania ndani ya hiyo misaada? Kwa sababu jamhuri yetu ya Tanzania hasa katika usimamizi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli inasapoti sana watu ambao wanasaidia jamii na maendeleo ya nchi yetu. Kuna chochote ambacho mmeanza nacho katika misaada yenu?
Naam, tumeanza misaada kama miaka mitatu ya nyuma. Tulianza mkoa wa Mtwara na mwenzangu hapo Sheikh Selemani ndio alikuwa ni project manager. Tumejenga msikiti mkubwa sana kule kwenye kijiji kinaitwa Msanga Mkuu, na lakini vile vile Sheikh Seleman amejenga madrasa nyingi Mtwara na visima vingi sana amechimba Mtwara kabla hatujahamia sehemu zingine za mikoa ya Tanzania. Kwa hiyo shughuli hizi tumeanza zamani sana.
Ni miaka mitatu sasa taasisi iko Tanzania na imeanza shughuli zake, na alhamdulillah kuna baadhi ya maeneo tayari watu wamefikiwa na sasa wameanza kunywa maji. Tutakwenda kuona inshallah baadhi ya matukio katika mwendelezo wa mahojiano yetu haya. Safari yenu ni ndefu, sasa ina wiki mbili. Wapi na wapi ambako mmeweza kutembelea kwa kipindi hiki kifupi?
Safari yetu ilianzia kutokea Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Handeni Tanga tarehe 23 mwezi wa 9, na siku hiyo hiyo tukaangalia miradi ambayo tumeitiwa na wananchi wa Handeni, na baada ya kumaliza ziara ya Handeni moja kwa moja tukarudi mkoa wa Morogoro, tukateremka mpaka mkoa wa Dodoma. Ikawa tumekaa pale kwa sababu Dodoma tuna miradi tunaifanya pale, tunajenga madrasa na tunajenga msikiti.
Na baada ya hapo mkaelekea wapi?
Tumekaa Dodoma kama siku mbili hivi au tatu kuhakikisha kazi inakwenda vizuri pale tunapojenga miradi yetu. Na baada ya Dodoma tukaja mkoa wako Sheikh,
Ndio.
mkoa wa Nyaturu.
Ndio.
Tukaja hapa tukakaa kama siku moja, tulionana na wewe na tukaonana na baadhi ya ndugu zetu wengine hapa. Siku ya pili tukaondoka kwenda Nzega.
Okay. Na baada ya Nzega bila shaka ndio mmerejea safari yenu.
Hapana, baada ya Nzega tumekwenda Tabora. Nzega tumekaa siku moja pale, kuna miradi yetu na kuna miradi mingine mipya ya miradi ya maji na ya masomo. Alafu moja kwa moja kutoka Nzega tumekwenda Tabora, mkoa wa Tabora vile vile pale tumekaa kama siku mbili hivi. Kuna miradi ambayo tunasaidia mayatima mkoa wa Tabora.
Na baada ya kutoka mkoa wa Tabora tukarudi tena Nzega, lakini tukapita Nzega tukaenda Kahama. Pale Kahama tukalala siku mbili. Kutoka Kahama pale tukaenda tena moja kwa moja mpaka Kigoma, upande wa wilaya ya Kakonko. Safari ilikuwa ndefu shekhe, na kwa hakika ni safari ya kuchokesha. Lakini mashallah rubani wangu Sheikh Selemani, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amechangia kiasi kikubwa sana kuhakikisha sisi tumekwenda kwa usalama. Ni kitu kikubwa sana kwamba mtu na safari ya mbali na ya siku nyingi kwamba mmekwenda kwa usalama na mnarudi kwa usalama. Kwa hiyo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile Sheikh Selemani kwa umakini wake wa steering. Kwa hiyo tukapita pale Kakonko, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Kuna vijiji viwili pale wana shida sana ya maji. Tukatazama pale na video utaziona Sheikh, utazifanyia kazi. Baada ya hapo tukatoka moja kwa moja kutokea wilaya ya Kakonko katika vile vijiji viwili, tukaenda mkoa wa Kagera Sheikh, siku hiyo hiyo moja. Sadiki usisadiki Sheikh.
Kwa kweli kabla hujaendelea, kwanza kabisa niwape hongera hawa watu kwa mchaka mchaka ambao wanauendesha. Sheikh Saidi, kabla sijarejea kwako, kwanza nimpe pole Sheikh Suleiman. Sheikh Suleiman, pole sana bwana.
Asante.
Pole na uchovu.
Asante sana.
Vipi changamoto za barabarani zikoje kwetu huko?
Ni nyingi sana, hasa upande wa magari na njia, tofauti na tulikozoea sisi au tunakoishi sisi, kwa utaratibu tofauti na njia kidogo labda za kwetu nzuri zaidi kuliko za upande huu, lakini unavyokuwa wewe ni dereva popote pale unapokwenda duniani, kama mimi naweza kujiita ama international driver, naendesha popote pale ulimwenguni ninapokwenda. Kwa hivyo inabidi uangalie utaratibu kwenye ile nchi, njia zake ziko vipi, sheria zake ziko vipi, ili uende salama barabara. Na hichi ndio kitu muhimu tumefuata, na tunaweza kwenda tunapotaka kwenda kwa usalama kabisa.
Safari hii ndefu ulikuwa unatembea kilomita ngapi baadaye kupumzika? Maanake safari ni ndefu sana kwa kweli.
Tulikuwa hatuna utaratibu tulioweka wa kupumzika, lakini tulikuwa tunakwenda kwa utaratibu fulani. Ikiwa tutafika tunapokusudia kufika kwa wakati mzuri, tutapumzika. Ikiwa ule wakati unaturuhusu kuendelea, tunaendelea.
Hakika ni jembe kweli kweli Sheikh Suleiman Habib Suleiman, hakika ni anatisha kweli kweli kwenye gari, kwa sababu anasafiri mpaka pale ambapo wamekusudia. Kama wamefika mapema wanapumzika, ikiwa bado hawajafika watafika hapo kwanza. Kihakika ni kweli ni international, yuko vizuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri.
Amin, amin rabbi.
Na barabara za vumbi ilikuwaje?
Ilikuwa sio nzuri, na matatizo zaidi ni kwamba njia zina mashimo sana na sisi ni wageni, kwa hivyo tunabidi kuchukua tahadhari bila kiasi, ili tuhakikishe tunakwenda salama bila kuharibu gari na kuharibu safari yetu. Kwa hivyo tumetumia utaratibu wa kuendesha magari, driving skills, na kuweza kupita kwa salama ambapo panahitajika utaratibu fulani au mwendo fulani wa gari. Na kitu kilichosaidia zaidi kwamba tulikuwa tumejaribu sana kufata sheria za barabarani ili tuende salama kama vile wageni. Na hii imetusaidia sana.
Shukran. Ni mtaalamu huyo wa barabarani. Tuna kipengele cha mayatima. Sheikh Said Al-Harith, naomba tumalizie hapa. Umezungumzia misaada juu ya mayatima.
Katika watu ambao wana changamoto sana katika maisha yao ni watoto walioachwa na wazazi wao, hali ya kuwa hawakutamani na wao wasilelewe na baba na mama. Staili yenu ikoje katika kuwasaidia hawa? Na nchi yetu ni wengi sana watoto wa staili hii. Kuna wengine wamewajengea majumba wanaishi humo, wengine wamewachukua wanakaa nao. Ninyi Attaqwa, staili yenu katika kuwasaidia hawa watoto ili wapate kufarijika kuishi kama wana wazazi, ipi staili yenu? Naomba nisaidie.
Asante sana Sheikh Jafar. Taratibu zetu sisi kusaidia mayatima, tunatembelea vituo vya mayatima, tunawasikiliza mahitaji yao yako vipi, changamoto gani wanazozipata, basi tunawasaidia kutokea kulipa kodi za nyumba, kununua vyakula, kuwapeleka hospitali. Kwa mfano, kuna kituo kikubwa sana cha mayatima Tabora, mkoa wa Tabora. Walikuwa na kisima cha zamani sana na kimeanza kukauka maji. Tunakifanyia kazi hivi sasa hivi, tokea tumekwenda Tabora na mpaka hivi leo nilikuwa nawazungumza na kampuni ya wachimba visima ili wakaanze kazi ya kuchimba kisima pale haraka iwezekanavyo. Na kuna watoto wengi sana pale, nafikiri 200 na kitu kama sikukosea. Ni kituo kikubwa sana. Na kuna vituo vingine vidogo vidogo Dar es Salaam ambavyo tunawasaidia, tumewapitia. Kondoa vile vile Sheikh Selemani, Kondoa tuna kituo ambacho tunakisaidia, Kahama vile vile. Taqwa Foundation haina kituo chake binafsi, lakini tunatembelea vituo ambavyo tumealikwa kwenda kutoa misaada na tunafika.
Asante sana kwa majibu mazuri, lakini nimalizie kipengele kidogo cha mwisho. Kuna achana na masuala ya mayatima, lakini kuna mayatima wadogo wale ambao pia wana wazazi lakini hawajiwezi kabisa. Wazazi wao inafikia mahala mpaka wanashindwa kulipa ada za masomo yao, na wana vipaji, wana uwezo mzuri. Hawa mnawatazamaje?
Tumewahi kupata maombi kama hayo ambao baba au mlezi ameshindwa kumudu ada, basi tunarudia. Unajua Taqwa, nataka kitu kimoja kukisema hapa. Budget ya Taqwa inatoka wapi? Taqwa inao wafadhili na wadhamini ambao wametuamini. Kwa hiyo sisi tukipata maombi kama hayo tunawafikishia wadhamini wetu, wafadhili wetu ambao wametuamini sisi, mimi na Sheikh Suleiman. Labda niseme tunakuongezea Sheikh Jafari hapa, kuna mwenzetu ni Sheikh Ali bin Mas'ud Al-Mughiri ambaye hayupo na sisi katika safari hii, kabaki Oman kwa sababu hatuwezi kuwa wote katika msafara.
Kweli ni kweli.
Naam, na yeye vile vile anachangia kikubwa, sehemu kubwa sana katika ufanisi wa kazi kama hizi, hasa mambo ya yatima unayozungumzia wewe. Yeye ni mtu yuko mbele kabisa, mstari wa mbele sana mambo kama hayo. Naam. Lakini tunasaidia vile vile watu ambao wamekuwa wako nyuma mambo ya kulipa ada, vile vile tumesaidia sehemu nyingi sana.
Nikushukuru sana Sheikh Said Al-Harith, lakini pamoja na hayo nimshukuru Al-Habibi Suleiman. Tumalize mwisho kabisa changamoto. Hakuna shughuli ambayo haina changamoto. Changamoto ni nini katika taasisi ya Attaqwa ambayo hiyo ikiwezekana labda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwezekana raia wake ama hao mnaowatembelea, nini wafanye, kitu gani hasa miongoni mwa changamoto ambazo zikikaa sawa mtafanya kazi kwa weledi ulio bora zaidi?
Changamoto iliyokuwa kubwa kabisa kuliko zote ni kuweza kuwafikia watu wanaohitaji mahitaji aina mbalimbali, na hiyo ni kitu kikubwa sana na sio rahisi, ni kitu kigumu.
Naam.
Hiyo ni changamoto. Kama nilivyosema mwanzo, wahitaji wako wengi. Sasa au lazima tuwatafute wako wapi, au wao watutafute sisi tuko wapi ili tuwafikie. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, lakini kuwafikia watu wote kwa wakati mfupi, hiyo ilikuwa ni changamoto kwa hakika.
Asante sana. Mwisho kabisa niseme tu kwamba ndugu yangu mtazamaji wa chaneli hii ya Attaqwa, ndugu zetu kama walivyojieleza kwa siku ya leo, lakini pamoja na hayo niseme tu Mimi binafsi nishawahi kuona ama nishafanya nao kazi walau kidogo katika mji wa Singida katika miezi iliyopita ya sikukuu ya na Ramadhani, namna gani basi walikuwa wakituma misaada yao kuwafikia watu waweze kupata daku. Kuna raia wanashindwa hata chakula cha usiku wakati wa mwezi wa Ramadhani, futari na vitu vingine. Kwa kweli nimeona hili na insha Allah niwaombee dua Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na waweze kufanikisha majambo haya. Liko la mwisho, Sheikh Suleiman, unaweza kutuambia kwa sisi watazamaji wa Attaqwa channel hii?
Sina zaidi isipokuwa nitaomba kwa watazamaji wa channel hii wazidi kuendelea kufuatilia channel yetu na waone maendeleo au kazi zinazofanywa na Attaqwa Charitable Organization. Asanteni.
Shukran sana Sheikh Said Al-Harith Al-Habibi. Neno lako la mwisho, neno lako la mwisho.
Tusimalize mazungumzo yetu hapa bila kutoa shukurani.
Sawa.
Mimi naona kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutujalia sisi kufika hapa na kufanya shughuli zetu bila ya matatizo yoyote.
Alhamdulillah.
Wiki mbili na tumefika katika siku za uchaguzi, lakini kwa kusema kweli hatukupata tabu yoyote Sheikh. Labda niongeze kusema tu nikiendelea na shukurani, mimi ni shukuru tu serikali ya Tanzania sana.
Ndio.
Tena sana. Nitakupa mfano.
Ndio.
Maana si shukuru hivi hivi tu.
Ndio.
Tumefika njia kutokea Kahama kwenda Kigoma, sehemu inaitwa Nyakanazi. Pale tukakuta Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kutokea Ngara, anakuja huku. Ikabidi tusimamishwe, gari zote zikasimamishwa. Na ikawa na sisi ni moja katika magari yamesimamishwa. Tena tumeambiwa tukae pembeni kabisa, barabara isiwe na gari yoyote.
Sawa sawa.
Tukakaa pale kama dakika 5 hivi. Mimi nikamwambia mwenzangu Selemani, nikamwambia hapa tutakaa sana. Na kama nilivyosema, ndugu zangu watazamaji, sisi tunashughulika kusaidia jamii. Ilikuwa safari yetu hiyo, kuna jamii tayari wanatusubiri. Sasa ikabidi mimi nika wakabili wale mapolisi wako pale, nikamwambia jamani, mnatuona hii taasisi hii imekaribishwa wilaya ya Kakonko, kuna miradi ya maji, tunafanyaje? Wakaniambia mzee, lete gari yako barabarani, nenda. Kwa hiyo mimi shukrani kubwa sana. Niambie Sheikh, msaada kama huu vipi?
Jambo kubwa sana.
Waziri mkuu mheshimiwa anakuja, sisi tukaambia, na ikawa gari yetu peke yetu tunakwenda, hakuna gari la kwenda wala narudi isipokuwa gari ya Taqwa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana serikali hii ya Tanzania kutupa hiyo fursa. Tulijihisi kama kweli tunafanya kitu na watu wametusikiliza na watu wamefahamu nini tunafanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana hicho, imetutia faraja kubwa sana Sheikh. Unasemaje Sheikh Selemani?
Kweli kabisa, kweli tena ilitusaidia sana, ilitusaidia kwa wakati ambao tungekuweko tumesimama kwa muda ule, tungechelewa kufika, lakini baada ya kuruhusiwa tulikwenda vizuri na tukafika kwa wakati.
Kwa hakika Sheikh Said Al-Harith pamoja na Habib Suleiman wametoa mwisho wao wa mazungumzo ni shukurani kwanza kabisa kwa Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hayo kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini shukurani za dhati za pekee kwa jeshi la polisi. Lakini hili limeasisiwa, limetengenezwa hili katika staili ya aina yake kipindi hiki cha Mheshimiwa Magufuli. Kwa hakika wameonyesha thamani kwa kuwa ni jambo la kijamii, basi waliruhusiwa hawa mabwana wapite wawahi kwenye jambo la kijamii visima. Kwa kweli big up sana serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoka kwa ndugu zetu wa Attaqwa.
Allahu Akbar. Allah.
Mungu awalipe kila la kheri. Lakini pamoja na hayo aliimarishe jeshi letu la Tanzania, jeshi la polisi pamoja na vitendo vya kazi vyote na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba zinaunga mkono juhudi za Rais Magufuli kuhakikisha jamii wanafikiwa na huduma zote muhimu na za msingi na Taasisi mbalimbali ambazo na wao pia wanasukuma hizo huduma ziweze kuwafikia wananchi. Naomba Kisukuma kidogo tumalizie hapo. Nimeambia wewe ni Msukuma, niambie umezaliwa wapi, tumalizie hapo. Alafu nitarejea kwa Sheikh Suleiman.
Naam, mimi nimezaliwa Shinyanga, Usukumani, na Shinyanga kabisa.
Shinyanga, Shinyanga kabisa. Oh!
Lakini nimeondoka mdogo, sijui sana Kisukuma.
Aha, lakini kidogo unajua.
Kidogo najua.
Lete kidogo.
Ulimhola.
Mola to.
Mwangaluka.
Mwangalo kwa baba.
Kine ama niginigi, bale mola ama niginigi. Hapo nimekutoa hapo.
Sheikh Suleiman, wewe umezaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Zanzibar, lakini vile vile tumeondoka zamani, bado tuko wadogo. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili yangu kama mnasikia ya kuvunjika vunjika, zaidi nimejifundisha nilivyokuwa mkubwa.
Nasikia shida shida kidogo. Zanzibar ni muunganiko wa visiwa viwili, Pemba na Unguja.
Samahani.
Wewe umezaliwa wapi?
Unguja.
Unguja sehemu gani?
Jina pia silikumbuki.
Kabla ya kwenda Omani uliwahi kula urojo kidogo pale Unguja?
Sana.
Urojo unaujua?
Najua. Maarufu sana Zanzibar.
Eti Bwana, niseme shukrani sana. Mimi naitwa Jafar bin Abdurrahmani na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya Attaqwa, chaneli ambayo itakuwa inakuletea matukio mbalimbali yanayofanywa katika jamii zetu za Kiafrika ambazo zinahitaji maskini ya Mungu, kama vile visima vya maji, halikadhalika kusaidiwa mayatima, halikadhalika wanaohitaji masuala nyumba za ibada, mfano Waislamu, misikiti, madrasa. Nami kule kwetu Morogoro, msije mkapasahau pale Mikumi pale baada ya mbuga za wanyama tunao msikiti, lakini madrasa hatuna. Lazima niseme mapema, unajua wanasema mwamba ngoma lazima avutie kwake. Kwa hivyo msituache. Lakini pamoja na hayo ni washukuru sana mimi binafsi Taasisi ya Taqwa, kwa sababu pia wanasaidia watu wa dawa. Tunazunga mikoani huku tunafanya kazi ya Mungu kuwalingania watu wa Uislamu sehemu ambazo mashehe wakubwa hawafiki, sisi tunafika. Attaqwa wanabeba misafara yetu, wanatusaidia mashallah. Nitakuwa mtovu wa nidhamu kama nitashindwa kusema ahsanteni sana. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Haya na mengine mengi, endelea kutufuatilia ndani ya chaneli hii ya Attaqwa. Nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.